Tunda la Chenza au tangerine ni lenye sharubati tamu na ambalo hutofautiana na chungwa na piksi kwa ngozi. Mkulima Lucia Ndunda amefanya kilimo hiki kwa muda sasa na anaeleza mmea huu hupandwa kwa shimo ilopimwa kwa mizani.
Naitwa Lucia Ndunda kutoka huku Makueni County, Kaiti constituency. Mimi ni mkulima wa Chenza. Kwanza huanza na shimo, wanaweka mbolea, wanatayarisha, wanachukua mbegu, tunakuwa tumeziweka kwa tube.
Baada ya kupanda mti wa dimu, unaupa muda ukue, kisha unaupandikiza kwa mti wa Chenza na hivyo unaulea kwa muda wa miaka 5 kabla ya kufurahia mazao yake.
Ndimu original. Ndio mtu akipanda, ukifikia tu 2 feet kutoka kwa shimo, ndio anafanya grafting. Na inachukua kama tu miaka 5 ndio ianze kuzaa.
Kulingana na Lucia, mti wa Chenza haupatwi na changamoto, ila unahitaji mbolea ili kuzidisha mazao yake.
Tukilinganisha machungwa, Chenza na fix, Chenza haina mashida, hainanga na ugonjwa hata. Na kuzaa, si unaona imezaa sana, haina shida. Kwanza hii ugonjwa wa citrus canker haipati Chenza. Wakati wa kuvuna, ukianza kuvuna tu ni kuuza tu, hainanga stress. Cause haina expense ya ndawa nini tu, yenye inahitaji ni mbolea. Tuna ikizaa sana inahitaji mbolea.
Kwenye shamba hili la nusu ekari hivi, Lucia amevuna zaidi ya tani 2 ya Chenza, kilo moja akiuza kwa takribani shilingi 30.
Tunauzanga kwa kilo. Kilo bei ya juu inakuanga shilingi 30, 30. Tuseme tu tani 2. Kwa vile si hatujapanda nyingi vile.
Hii ikiwa ndio kazi, anaeleza jinsi kimemnufaisha kilimo hiki.
Kutokana na mauzo ya Chenza, tumefanya fencing kwa shamba letu, liko mahali tulikuwa tumeinunua. Maisha yamekuwa sawa tu.
Quinton Musyoka, Undugu TV.